Ebana, mara baada ya kupata mtoto ni watu ambao waliweza kutegemewa kwamba watakaa kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu ama kulinganisha na jinsi wenyewe walivyokuwa hapo nyuma. Hapa namzungumzia Whozu na Bidada Tunda. Ebana, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma noma kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Bila shaka kule Facebook natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Itakuwa imekaa kinyamwezi sana. Ebana, issue ambayo imeweza kupop up na kutrend hivi sasa mpaka ikanifanya mimi kusogezea hii hapa ni kuhusiana na issue nzima ya Bidada Tunda na Whozu wameweza kupishana hivi, yani kupishana kushoto, na hii ni mara baada ya picha ambayo iliweza kusambaa katika mitandao, hususan ule mtandao wa Instagram. Tuliweza kumuona Bidada Tunda yuko na Whozu katika issue ya Coditech, ama tunafahamu hao ni ma brand ambassador wa Coditech. Sasa katika kutangaza bidhaa zile pale tumeweza kuwaona wakiwa pamoja na watu wengi wakaweza kuzania ama walikuwa wanajua kabisa Whozu na Tunda ni watu ambao wako kwenye mahusiano na pia wameweza kuwa ni wazazi, yani wana mtoto wao mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Lola, na ni mdogo hivi sasa. Lakini pia hichi kitu ambacho kimeweza kutokea hivi sasa ni cha kushtusha kidogo, na watu wengi walikuwa hawakutarajia kama hichi kitu kingekuwepo, na hii ni mara baada ya Bidada Tunda ama Cappuccino Tunda kuposti yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Snapchat, na screenshot zile pale zimeweza kusambaa sana za kumkataa Whozu na kusema kwamba mimi na Whozu tumeshaachana muda mrefu sana hivi sasa, na hivi sasa mimi niko katika mahusiano mengine. Na pia hii picha imeweza kusambaa. Kuna picha ambayo Bidada Tunda aliweza kuiposti na kusema kwamba hii picha inasambaa sana, imemfikia bibi wangu leo kidogo tu akimbizwa hospitali na hivi ana pressure, aliweza ama pressure ilitaka kumwangusha chini, lakini sikujua kama alikuwa anamaanisha ama anatania, lakini ndio kitu ambacho Bidada Cappuccino Tunda aliweza kuandika katika ukurasa ule pale wa Snapchat na screenshot zikatembea sana. Kwa maana hiyo Bidada Tunda na Whozu wameshapigana chini, lakini juzi kati tulikuwa tunafahamu kabisa ilikuwa ni birthday ya Bidada Tunda na aliweza kupelekewa mpaka zawadi ya pesa kutoka kwa Vunja Bei of course, na ni kitu cha kushtusha, yani ndani ya muda mfupi tumeweza kuona Tunda akiairisha ama akiannounce kabisa kwamba yeye ameshaachana na Whozu kitambo. Sasa inakuwaje kwenye birthday ilikuwa ni ushikaji ama vipi? Na ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kusema kwamba picha ambayo inasambaa ni ya kikazi tu, lakini mimi na Whozu hatuko kwenye mahusiano. Ndio tuna mtoto lakini hatuko kwenye mahusiano. Eh bana, wewe kwako imekaje? Usite kutupisha comment yako ama chini ya video hapa kuna sehemu comment section, ndio eneo lako la kujidai. Kutupisha comment yako ni kitu cha msingi sana. Kunifollow mimi hapa katika social networks zote ambazo unazifahamu wewe, namaanisha Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Unatumia jina moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma ku hit button ya follow pale, na bila kusahau kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Comment yako ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Eh bana, hadi wakati mwingine tena, mea mauchio, bye bye.